Hivi karibuni kumekuwa kuna stori mbalimbali kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna mambo mengi yanaongelewa sana kuanzia mwezi wa tatu hadi sasa hivi. Kila kukicha kuna vitu ambavyo vinaongelewa kwenye ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Huenda hivi vitu vyote ambavyo mama Diamond Platnumz amekuwa akipitia kuanzia mwaka huu ulipoanza ndio sababu ya kitu hiki ambacho kimeonekana moja kwa moja kutoka kwa mama Diamond Platnumz usiku wa jana. Sasa hivi jambo la kwanza kabisa ambalo mama Diamond Platnumz akiingia Instagram anakutana nalo, watu wengi sana wanamuongelea kuhusiana na Uncle Shamte yuko wapi na nini, na mama Diamond Platnumz mara kwa mara huwa anajibu kwa ukali sana. Ukimuuliza chochote kuhusiana na Uncle Shamte, basi mama Diamond Platnumz atakujibu kiukali sana. Anasema kwa nini usiende kwenye akaunti yake ya Instagram na kumuuliza Uncle Shamte mwenyewe na nini. Lakini mashabiki bado hawajakoma, wanamuuliza mama Diamond Platnumz kuhusu Uncle Shamte. Huenda wanajua kabisa kwamba sasa hivi Uncle Shamte pamoja na mama Diamond Platnumz hawako pamoja. Inasemekana kwamba Uncle Shamte pamoja na mama Diamond Platnumz wameachana, na huenda ndio sababu ya hiki kitu ambacho kimeonekana kutoka kwa mama Diamond Platnumz usiku wa jana. Lakini pia ukiachana haya yote, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo mama Diamond Platnumz anapitia sasa hivi Instagram. Watu wengi wamekuwa wanamsema mama Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo anavifanya, na wanasema kwamba huyu bibi ni mbaguzi kwa vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya sasa hivi. Kwa mfano, siku ya juzi kuna picha aliposti mbili pale. Ya kwanza ilikuwa inamuonesha Naseeb Junior akiwa anaongea na simu na Diamond Platnumz, lakini pia baadaye akamposti Tiffah pamoja na Nillan, na kama kawaida yake mama Diamond Platnumz akamwacha kabisa mtoto wa Hamisa na kumposti. Hivyo kuna maneno mbalimbali ambayo mama Diamond Platnumz amekuwa akipitia Instagram, na kiukweli kabisa haya ndio chanzo ambacho kinapelekea mama Diamond Platnumz aonekane kama hivi ambavyo ameonekana siku ya jana. Siku ya jana kuna video ambayo imekuwa viral sana kupitia Instagram, na watu wengi wanasema sasa hivi mama Diamond Platnumz ni muda mwafaka kabisa wa yeye kupumzika na kuachana kabisa na maisha ya mtandao, kwa sababu vitu ambavyo vinaonekana inaonyesha kabisa kwamba huyu bibi amechoka, na ingekuwa ni vema zaidi sasa hivi angepumzika na kutokuwa mama wa mitandao. Hii video inamuonesha mama Diamond Platnumz akiwa dukani kwa Esma Platnumz wakiwa wanafuturu pale kama ambavyo unaona kwenye hii picha. Lakini ukizoom kwa karibu kabisa hii picha kuna vitu ambavyo utagundua. Jambo la kwanza kabisa, sura ya mama Diamond Platnumz haijakaa sawa. Ukizoom kwa makini kabisa utajua kwamba huenda mama Diamond Platnumz hajalala siku mbili siku tatu. Lakini pia kwa kupitia hii sura utajua kwamba mama Diamond Platnumz sasa hivi ana msongo wa mawazo, ana mawazo mengi sana. Sasa hatujajua kwamba ni hizo comments mbalimbali ambazo anakutana nazo za mashabiki. Of course, kama ambavyo unajua mashabiki kuna vitu ambavyo wanaweza wakaongea na visikufurahishe siku zote. Sasa watu wengi wanahisi kwamba huenda mama Diamond Platnumz pamoja na mabadiliko haya ambayo anaonekana nayo sasa hivi kupitia sura yake, watu wanahisi kwamba mama Diamond Platnumz anapata stress pamoja na mawazo kutoka zile comments za mashabiki. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda kuachana na Uncle Shamte ndio imekuwa chanzo kikubwa kabisa cha mama Diamond Platnumz kuanza kuonekana namna hii. Lakini pia watu wanasema mbona kwenye picha zake anaonekana ni mtu mzuri tu, anaonekana hana stress kama hivi. Lakini watu wanasema kumbukeni zile picha zinaeditiwa kabla ya kupostiwa. Basi hapo chini tuweze tukaandika maneno ya pole na maneno ya faraja mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu hatujajua anapitia huenda na sababu ya sura yake kuwa hivi kwa sasa hivi. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.